Imekuwa ni mechi ya wazi sana. Kasi ya Yanga pia imewasaidia wao kuweza kusogea na kufika kwenye final third, kwa maana kufika kwenye eneo la mwisho kwa haraka zaidi dhidi ya wajelajela Tanzania Prisons, na walikuwa wamesahau kuipata ile lock, kwa maana ya kufuri ambalo wajelajela walikuwa wamelifunga. Yanga walikosa umakini tu, lakini game plan yao ilionekana kuwa vizuri sana kwa Tanzania Prisons. Tanzania Prisons walionekana kipindi cha kwanza kupoteza mipira kirahisi sana Kimwaga, na hata ukiangalia walikuwa wanashambulia kwa idadi ndogo sana ya wachezaji. Lakini kipindi cha pili kilikuwa bora zaidi kwa Young Africans kwa sababu tumeshuhudia mabao, si ndio? Mabao matano ambayo yamezalishwa, kwa maana manne kwa Yanga na moja kwa Tanzania Prisons. Mohamed Nabi alifahamu pengine aina ya mchezo wa Tanzania Prisons wa kubaki nyuma muda mwingi zaidi, na kipi alitakiwa pengine kuja nacho kwa wachezaji wake ni kwamba kuwa direct tu ili kuhakikisha wanaharakisha pengine ile mipira kwenye eneo la mwisho ili kuweza kuiadhibu klabu ya Tanzania Prisons.
Ya, kipindi cha kwanza naweza kusema kuna baadhi ya makosa ambayo niliyaona hasa kwa mchezaji Stephane Aziz Ki, kwa maana ya kwamba kulikuwa na pasi nyingi sana zinamkuta, lakini kuna wakati unamuona Stephane Aziz Ki ambaye anataka kuweza kuonekana zaidi baada ya kufanya majukumu la kwenda direct moja kwa moja kwamba yes, nimepata mpira, kuna watu wamefunguka, basi waweze kuwapa mpira waweze kufunga. Yaani ni mchezaji ambaye kipindi cha kwanza ameonekana kuweza kutaka kucheza sana, kuweza kuonekana, kupiga vyenga na vitu kama hivyo, kitu ambacho naweza kusema kwangu mimi kiliwagharimu sana. Licha kwa kuna wakati anapiga pasi, lakini pasi ndo zinakuta tayari washakaa njiani wachezaji Tanzania Prison, kwa hiyo zinafika zikiwa mfu kama nilivyozungumza mara ya kwanza. Kwa hiyo kwa upande wa kipindi cha kwanza, jinsi ambavyo Young Africans walivyocheza, naweza kusema mtu kama Aziz Ki huenda akawa ni sababu kubwa sana kuweza pengine kuifanya Young Africans kutokufika kwa haraka hasa katika eneo la ushambuliaji, kwa maana kwamba anazipata pasi nyingi za penetration, lakini kwa zinafeli.
Yeah, lakini yes, lakini second half Yanga walikuwa more direct sana, yani wanafika kwenye final third ya Tanzania Prisons wakiwa na usahihi mkubwa zaidi wa matendo, ndio maana imekuwa rahisi pia wao kuweza kufunga mabao katika siku ya leo. Kama wachezaji wa Young Africans wangekuwa na utulivu Kimwaga, ambao kwenye eneo la mwisho hakuna chembe ya shaka, pengine wangeweza kufunga mabao mengi zaidi kutokana na idadi ya nafasi nyingi zaidi ambazo wao wamezitengeneza, wamezipata. Ukiangalia pia zipo nyakati ambazo kipa wa Tanzania Prisons alifanya kazi nzuri sana kwa maana ya kutekeleza ile majukumu mojawapo ya goalkeeping, kuzuia mpira usiingie golini, si ndio? Kwa mara kadhaa washambuliaji wa Yanga walikuwa wanahitaji tu makini tu ili kuweza kuimaliza mechi mapema. Bado utulivu unaonekana kuwa ni gunia la lawama pia kwa washambulizi na wachezaji kadhaa wa Young Africans, hasa kwenye swala la kuconvert, kubadili nafasi kuwa bao.
Unaweza ukasema hivyo kwamba utulivu, lakini kwangu mimi naweza ikatofauti kidogo, kwa maana ya kwamba golikipa wa Tanzania Prison leo alikuwa ni mtulivu zaidi ya washambuliaji wa klabu ya Young Africans. Tazama kipindi cha kwanza, mtu kama vile Msonda takriban nafasi mbili clear kabisa nafasi, lakini umahiri na ubora wa golikipa katika kuweza kuangalia pengine mguu na mikimbio ya mchezaji anachomoa takriban michomo miwili hivi ambayo kwa ni ya wazi kabisa kwa mchezaji Clement, I mean unazungumzia Msonda. Kwa hiyo kuna wakati pia kabla tujaweza kuwazungumzia wachezaji kwa maana nafasi ambazo wamezikosa, lazima tuangalie pia je, position na uwezo pia goalkeeping ulikuwa katika maeneo yapi hasa. Ni golikipa ambaye alikuwa bora sana katika first half kuweza kuokoa michomo ambayo Young Africans ambayo walilenga takriban mashuti matano ya kulenga ambayo walilenga, yes, on target, lakini kuja kuona yote ilikuwa anachomolewa.
On target, yeah.
Nimzungumzia Msonda ambaye ni mmoja kati ya wachezaji ambaye alipiga mipira hiyo, Stephane Aziz Ki mwenyewe ni mmoja kati ya wachezaji ambaye alipiga mashuti golini, lakini yote ilikuwa katika uimara pia ya goalkeeping mwenyewe. Kipindi cha pili ndio maana kuja kuona ni Young Africans ambao wanabadilika, pengine ni kama walienda kupata maelekezo kutoka kwa mwalimu kwamba nafasi inabidi tuweze kuzitumia, na of course kuja kuangalia kocha Nasreddine Nabi amekuwa ni mwalimu ambaye hapendi kuona timu inafanya vibaya. Tulishuhudia katika mchezo ambao alicheza dhidi ya KMC katika ligi kuu, mwalimu ambaye alifanya game rotation, kwa maana wachezaji wengi ambao aliwaanzisha walikuwa sio wale ni wa first 11, wengi ambao tulikuwa tunawaona wanakaa benchi muda mwingi na kuweza kufanya kile ambacho mwalimu anakihitaji. Kwa hiyo unaweza kusema nguvu kubwa ambayo kwangu mimi niliona kwa kipindi cha pili ndio ilifanyika, kwa maana kuwepo na matumizi mazuri ya nafasi. Lakini kipindi cha kwanza golikipa alikuwa bora sana.
Sawa. Star wa mechi Clement Mzize, mchezaji ambaye amefunga magoli mawili na kukosa mkwaju wa penalty.
Kama angefunga manake angeondoka na mpira wake katika mchezo wake wa siku ya leo. Huyu ni natural finisher, yani mfungaji wa asili zaidi. Ukimtizama ni kama amezaliwa kufunga. Kila wakati anakuwa analitizama goli, yani anaangalia sehemu gani anaweza akafika na anachagua engo kwa ajili ya kupeleka mpira katika eneo lile. Mimi nimefurahishwa zaidi na utulivu wake mbele ya goli. Ana akili na hata nguvu yake pia. Kuna muda anajua katika nyakati gani anapaswa kufanya nini ili kuweza kutengeneza tija ya timu kuweza kupata mabao zaidi. Achana na tukio lake la kukosa mkwaju wa penalty, si ndio eh?
Yep.
Lakini ukilitizama goli lake la pili ile jinsi ambavyo amefunga na hata jinsi la kwanza, mikimbio yake kuwahi zile rebound inahitaji pia mshambuliaji ambaye ana akili kubwa sana. Njoo kwenye tukio la pili, jinsi alivyotengeneza ile penalty. Kapokea mali, si ndio eh? Kaingia kwenye box, kafanya in step, yani hatua moja mbele. Akajua kabisa hapa goalkeeper atakuja. Na goalkeeper amefika without no ball. Sawa eh? Akamgusa sehemu ambayo mara nyingi lazima atanufaika. Mwamuzi akaamua kutoa mkwaju wa penalty katika mchezo wa siku ya leo. Aya, tulitizame pia goli lake la pili Kimwaga. Movement kwa maana ya mjongeo wake, ukitizama tizama namna ambavyo alibadilisha ile kasi. Wanaita yani namna ambavyo alikuwa anajaribu kubadilisha mjongeo wake, maana yake ali dribble kwa mguu wa kulia, si ndio eh? Lakini baada ya kufika kwenye eneo lile akawa ameshachagua engo, ana option mbili, apige kwa ajili ya kufunga ama ampasie Fiston Kalala Mayele ili aweze kunufaika zaidi, lakini yeye akachagua kuweza kupiga and absolutely magnificent, Waingereza wanasema hivyo. Alibadilisha kasi mkimbio wake then akafanya super finishing katika eneo hili. Inawezekana ikawa ni tunu hii ambayo tunapaswa kuipokea pia kutokana na namna ambavyo ameanza katika mchezo wake wa leo, mabao mawili katika siku ya leo, na ni miongoni mwa wachezaji ambao wanaendelea kuonyesha kitu kikubwa zaidi kwenye eneo la striking ndani ya Young Africans.
Yeah, Clement kwangu mimi nimekuwa nikimzungumzia kwamba ni moja kati ya wachezaji ambao kama wakiendelea kuweza kujituma zaidi, nidhamu kubwa, kufanya mazoezi, huenda tukapata mchezaji mwingine kwa maana ya Tanzania katika nafasi ya ushambuliaji mwenye ubora kweli kweli. Unawazungumzia walikuwepo zamani wachezaji ambao walifanya mambo makubwa sana. Unazungumzia Mohamed Hussein Machinga yule, walishafanya mambo makubwa sana.
Akina Medi. Yes.
Hamna rekodi ambayo mchezaji mpaka sasa hivi amefikia, kwa maana mchezaji ambaye alifunga magoli mengi kwenye ligi ya Premier. Lakini unazungumzia katika miaka hivi karibuni wakina John Bocco ambaye amekuwa katika current form sio chini ya misimu 6-7. Unakuja kuona ni mmoja kati ya mchezaji ambaye ni mzao namba 9, mwenye magoli pia mengi kwa muda mrefu. Kwa hiyo Clement Mzize naona ni pengine kama akiendelea kufanya vitu ambavyo ni vizuri zaidi na jinsi ambavyo amekuwa na kiu kuweza kufunga, huenda akawa ni mmoja kati ya mchezaji ambaye tukamtems kwamba katika miaka ya baadaye akawa ni nuru pia kwa maana ya wachezaji wa kizawa hasa katika eneo la ushambuliaji, kwa sababu kuja kuangalia Tanzania katika eneo la kushambulia wachezaji wa kizawa ni wachache sana ambao huwa wanadumu kwa muda mrefu, yani kuweza kuzungumzika sana. Walikuwepo kipindi hicho kina Tegete, lakini ndio hivyo wakapotea wachezaji wengi sana, yani wanakujaga na ups and down, lakini kuja kuangalia mtu kama John Raphael Bocco amekuwa ni kwa muda mrefu sana. Maana pia hata Clement Mzize kuja kuangalia katika tag za watu wengi wamekuwa wakimfananisha ama kuweza kupengine kutegemea kile ambacho anakifanya sasa hivi, huenda akawa ni the next John Bocco katika ligi yetu, kwa maana amekuwa na kiu. Mchezo wake wa kwanza ambaye anapata nafasi ya kucheza kwenye ligi kuu ilikuwa ni dhidi ya Kagera Chuozi ile. Anafunga goli la kichwa, goli la kichwa lile, anapata ushindi Young Africans. Ni mmoja kati ya mchezaji ambaye amekuja kuona mchezo wa kwanza tu mkubwa anafunga. Means ni kwamba mtu ambaye ana kiu ya kuonyesha nini ambacho anacho, na ametokea katika timu ya vijana Young Africans. Kwa hiyo kwangu mimi naona pengine mafanikio makubwa, yes.
Yeah, kabisa. Ni mafanikio haya. Yes, mafanikio pengine kwa timu yetu ya taifa, na ni sana kwamba tunapaswa kumweka pia kwenye lulu ya baadaye pia, katika namna ambavyo inawezekana akaja akageuka kuwa tunu pia ya taifa.
Ya kabisa.
It's a very fantastic striker. Ni miongoni mwa washambulizi ambao ukimtizama deni kubwa zaidi ambalo atakuwa nalo ni kuhakikisha anakuwa na mwendelezo, kwa maana ya consistency yake kama itakuwepo kwenye kiwango cha juu zaidi, ni matumaini ya kwamba kila ambacho atakuwa anakifanya ndani ya kiwanja basi kitageuka kuwa lulu na baadaye kuja kumlipa zaidi.
Consistency.
Na ni jukumu lake pia kujifunza kupitia kwa wengine, hasa wachezaji ambao wamecheza kwa mafanikio makubwa zaidi kwenye ligi yetu hapa, si ndio eh?
Yep.
Yes, watu kama kina John Raphael Bocco wameeleza vizuri sana hapo, na wachezaji wengine ambao tunaamini analo la kujifunza pia kwao kwa ajili ya kuweza kulinda uwezo wake mkubwa zaidi.